Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Siku ya leo ningependa kumzungumzia aina ya majini. Wako wengi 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 wengi, lakini sasa wewe unamhitaji jini kumtumia kwa ajili ya nini? Maana kuna majini ambao kazi yao ni kutoa mali, lakini pia kuna majini kazi yao kwa ajili ya kukupa ulinzi na kinga, lakini kuna jini ambaye kwa wale ambao wanahitaji kufanya biashara, wanahitaji kumtumia kwa ajili ya ulinzi, lakini kwa ajili pia ya kuleta wateja. Siku ya leo ningependa kuelezea kuna aina ya jini anaitwa Jabari. Jabari ni aina ya jini, jini huyo ambaye asili yake anakuwa anaishi kwenye mito, lakini mito hiyo asili yake anakuwa anaishi kwenye miti mikubwa. Kwa hiyo unapokuwa na jini huyo ni lazima unakuja katika mto mkubwa, unakuja kuandaa kafara ya jini huyo ambaye anaitwa Jabari ya Majabari. Kwa hiyo asili ya jini huyo anakuwa pia anasimama kwenye upande wa asili. Kwa hiyo asili ambao watu wanatoka kwenye asili ya uganga, basi aina huyu ya jini ambaye anaitwa Jabari anakuwa anaweza kumtambua vizuri. Na aina ya jini huyo Jabari unaweza kumtumia katika mambo matatu. Jini Jabari unaweza kumtumia katika mambo matatu, kwa sababu aina ya jini huyo Jabari unapokuja kumuita unaweza kumuomba chochote. Unaweza kuja kumuomba mamlaka, kwamba wewe unahitaji kuwa na mamlaka, hasa iwe kwenye mambo ya siasa au kwenye mambo ya biashara au kwenye mambo ya makampuni. Kama unafanya kazi kwenye mambo ya kampuni, basi unaweza kumtumia aina huyo Jabari, au unafanya kwenye mambo ya usafirishaji, lakini pia unaweza kumtumia huyo Jabari. Mara nyingi jini huyo anasimama kama mtu ambaye anahitaji kupata msaada wa haraka kutoka kwa jini huyo, na ndio maana nikasema kila jini anakuwa ana kazi zake na kila aina ya jini anakuwa na utawala wake. Kwa hiyo sasa ni wewe unahitaji kuwatumia viumbe hawa katika mambo gani? Unahitaji kumtumia huyu kiumbe katika mambo gani? Au unahitaji kumtumia katika kitu gani? Kwa hiyo unapokuwa unahitaji labda ni mtu ambaye unafanya kazi, aidha ni mwanasiasa, unahitaji kuwa na nguvu au una mamlaka makubwa. Napozungumzia mamlaka makubwa, unapozungumza jambo, kwa sababu yule kiumbe anakuwa yuko karibu na wewe au kuna nguvu ambazo amekuwa amekupatia, basi unakuwa ni mtu mwenye kusikilizwa sana katika mambo yako ya siasa. Unahitaji kuwa katika kazi yako unashikamana na watu wengi, unashika watu, basi unapomtumia kushika namna gani? Kwamba watu unapokuwa unafanya nao kazi wanakuwa ni wenye kukusikiliza. Sio kukusikiliza peke yake, unapokea nguvu ya unapokea tenda, tuseme kwa lugha nyingine, ni mtu unakuwa unapokea tenda zaidi, unapokea oda nyingi kupitia kiumbe huyu, kwa sababu kuna kitu au anaweza kukupatia ambacho cha jini huyo Jabali ambacho kinakuwa na nguvu cha wewe kukusababisha nguvu ile inakuwa inakuingia wewe kwenye nyota yako, inaingia kwenye kimvuli chako, basi unakuwa ni mtu mwenye kusikilizwa. Na ndio maana unakuta kuna aina ya watu wanaweza kukaa katika mamlaka, katika utawala kwa muda mrefu, kwa sababu wana nguvu ambayo inasababisha watu wanakuwa wanakubalika sana. Kwa hiyo nikasema si kila aina ya jini unaweza kukwambia ukaweza kupata mali, lakini kuna jini unaweza usihitaji mali, lakini ukahitaji kuwa na mamlaka kubwa, kusikilizwa, kupendwa, kuwa na kupokea oda nyingi, kukubalika kwa mataifa na sehemu mbalimbali ambao watu wale watakuwa wanakuhitaji wewe kwa ajili ya kufanya nao kazi, na ukapata pesa, ukapata mali, ukapata utajiri kupitia njia hiyo, kupitia kiumbe huyo. Kwa hiyo naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Nikasema siku ya leo nije niweze kukupa elimu ni majini gani ambao unaweza kushirikiana nayo. Kuna wakina Jabari, hao wote unaweza kushirikiana naye. Lakini kuna jini mmoja pia, aina ya jini huyo anaitwa Mngumi. Aina ya jini anayeitwa Mngumi pia ana taratibu zake. Lakini pia kwenye upande wa asili kuna jini anaitwa Nondo na kuna jini anaitwa Rungo. Hao wote ni aina ya majini.
Kwa hiyo kwa wale wataalamu wanakuwa wanaelewa, lakini wewe ambaye sio mtaalamu ni ngumu sana kuelewa aina ya majini hawa na aina ya kazi zake na aina ya kafara zake. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanasema sisi tumekuwa tumepoteza, sisi tunakuwa tunatapeliwa, kwa sababu unaweza kwenda kwa mtaalamu, lengo lake huenda si kukutapeli, lakini hajui taratibu za kuweza kuwaalika viumbe hao au namna gani kiumbe huyo anaweza kukuongoza, kwa sababu wanaishi kwa taratibu, wanaishi kwa kanuni na hawapendi kuwa wanafanyiwa masihara. Na ndio maana unakuta unaweza kwenda kwa mtaalamu asiweze kukukamilishia hitaji lako na ukajikuta mmenunua vitu vingi vya gharama na haujafanikiwa. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Nawapenda sana, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Naitwa Dr. Mama Kavumo, karibuni, asanteni sana.